Haya maisha haya. E bwana, unajua kuna watu huwa wakiamka tu bila kufikiria kwamba nini kitatokea, naamua kuamua kufanya kitu tu. Na ikija kutokea matokeo matatizo, anaanza kutafuta ni wapi nani, anaanza kusingizia watu. Mfano wazuri wanawake bwana akwaga na maamuzi ya haraka, lakini yana makosa mengi. Akikosea tu anarudi kwa mume wake, bwana nisaidie, lakini yeye alikimbia kimbia fasta, anafanya ngoja nifanye hivi. Mfano mmegombana kidogo tu, mnagombania kitunguu na nyanya. Sasa mimi naondoka naenda kwetu, wewe unipendi. Maana ulikuwa unanipenda, ulikuwa unanipenda, lakini sasa anafunga milango akafanya anaondoka, akiwa anafikiria kwamba yani hapo ndo ameshamaliza. Akifika kule hakuna mtu anayependa mtu mwenye familia yake bwana. Ataambiwa rudi kwako, unafanya nini? Anaanza kumwaza ni nitarudije? Anarudi anaanza kupiga magoti, nisamehe. Au mwingine anasema sitaki kwenda, ila anaamua kuanzisha maisha yake, lakini anampiga, anaanza kujuta alichokiamua. Yaani huwa tuna watu huwa wanachekesha. Unakuta mwanaume anamwambia wewe nenda tu, anakimbia akidhani kwamba atayaweza, na kihela fulani amevipata. Sasa vikiisha anaanza kujuta. E bwana, duniani tumeumbwa wawili wawili, tujifunze kuvumiliana, tutafika tu. Hey. Sasa wewe una haraka, alafu ukifika kule unaanza kujuta. Kwa nini nimefanya hivi? Ni maamuzi yako ya haraka. Ndio maana mwanaume huwa anafanya maamuzi kwa kufikiria kwanza, lakini mwanamke ni chapu kwa haraka. Yeye hisia zikimpanda tu, akipandisha hisia tu, yaani amekiona, amekisikia haraka haraka, mimi nafanya hivi. Mwambia tulia, mwambia wewe usiniambie kitu. Anapandisha hasira na pressure juu, baadaye pressure ikiisha anaanza kujuta, kwa nini nimefanya hivi? Ah. Unajua bwana, kuna watu wakiwaza wanafanya tu, ila hawafikiri nini kitatokea. Kuna watu kama hao wanawake hao huwa wenyewe.